Johari, yeah, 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 yeah. Johari, Johari, yeah. Johari, yeah, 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 yeah.
Form 6. Form 6. Form 6. Wanafunzi ambao tulikufundisheni katika uwezo wetu wote. Wanafunzi ambao tulihakikisha taaluma yenu tunaipandisha. Lakini kitu cha kushangaza leo hii mnapewa kazi. Mnapewa kazi, mnafanya utumbo utumbo. Puh. Sasa sielewi kwamba nia yenu kutuvunja moyo sisi walimu, lakini nasema ya kwamba hatutoweza kuvunjika moyo.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday you are Johari. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday you are Johari. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday you are Johari. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday you are Johari. Happy birthday to you. Makofi basi. Kitendo kinachofuata sasa hivi ni kitendo takatifu. Kila mmoja ateki glasi yake ili tuweze kugonga cheers. Take, take. Haya, wote kwa pamoja tunanyosha juu, ninasema cheers.
Okay, jamani, nashukuru sana.
Thank you.
Na leo nina furaha mwanangu kwa kutimiza umri huu. Nakutakia maisha marefu na jitihada nzuri katika maisha yako. Kumbuka mwanangu, dunia hadaa, ulimwengu shujaa. Hivyo epuka na kuyumbishwa na dunia.
Johari, si ulisema mpenzi wako Jackie anakuja. Sasa yuko wapi? Na umezidi uongo.
Kitendo kinachofuata sasa hivi kuzima mishumaa na kukata keki. Tunaomba uzime mishumaa. Makofi. Tunaomba uchukue kisu na uma uweze kutukatia keki yetu kwa siku ya leo na kumlisha mama.
Mwanangu, mbona unaikatisha sherehe kiasi hicho? Nini tatizo mama?
Hapana mama, najisikia tu kizunguzungu.
Oh, mwanangu, basi ukijisikia nafuu rudi tafadhali.
Na kuna matairi 200 ambayo yanatoka kwa Edo Traders utayapokea hapa. Okay, samahani kidogo eh. Halo?
Halo, sasa uko wapi mpenzi?
Samahani niko ofisini eh.
Kwa hiyo
Nina shughuli nyingi za kufanya, sawa? Baadaye.
halo? Halo?
Napenda kusema ya kwamba hatutoweza kuvunjika moyo katika Johari. Tutajie sifa tatu za mwanafasihi.
Samahani mwalimu.
Kwa hiyo wakati tunafundisha hukuwepo? Mwingine wa kumsaidia? Hans.
Kwanza awe zao la jamii. Pili, afahamu itikadi na mwenendo mzima wa jamii yake. Alafu tatu, awe na fikra pevu.
Mmefeli vipi wakati majibu yote mnayo? Johari, umeelewa? Sit down. Sasa napenda kurudia tena na tena kukukumbusheni tena kwamba hatutoweza kuvunjika moyo, hatutoweza kuvunja katiba na taratibu zote za ufundishaji. Tutahakikisha tunakufundisheni kadiri ya uwezo wetu. Sitopenda kuendelea sana na sana. Majibu ya kazi mbovu mlizozifanya tutarudia katika kipindi kijacho, au tutafanya masahihisho katika kipindi kijacho.
Johari. Johari.
Lakini nini?
Umesahau.
Asante.
Sasa vipi kuhusu ile jibu langu? Maana umekaa kimya Johari, alafu mimi nazidi kuteseka juu yako. Tafadhali nikubalie, nakupenda Johari.
Sikiliza Hans. Na sababu kuu nne za kukataa. Moja, hatula ndani. Pili, hujanivutia. Tatu, huniwezi. Nne, bado nasoma. Hivyo basi sikuhitaji.
Sasa wote bado wanafunzi Johari, ndio maana na
Nimesema sikuhitaji.
Oh, this is too much. Unamfuatilia mtu mwenye element na maisha?
Ansi.
Hivi. Lakini kwa nini? Lakini Jackie, kwa nini umenitenda hivi?
Johari, hata salamu hakuna.
Sina haja ya salamu yako.
Basi karibu matunda.
Nimeshiba.
Lakini mpenzi wangu, eh? Leo una nini eh?
Usiniguse. Uliniahidi utakuja katika birthday yangu. Tena ukiwa na zawadi zangu. Na lengo langu lilikuwa ni kutambulisha kwa marafiki zangu, na nilikuwa nimeshawaambia kuwa utakuwepo, lakini hukutokea. Kwa nini umeniaibisha hivyo?
Nadhani nafahamu fika kwamba na shughuli nyingi za kiofisi. Ndio maana nikashindwa kuja. Na baada ya hapo nikaenda kwenye kikao.
Kwa nini hukutaarifu mapema kama utakuwa katika shughuli zako zisizokuwa na mpangilio maalum?
Aya. Shughuli zisizokuwa na mpangilio maalum, si ndio? Yaani kweli unathubutu kuniambia unataka kuzungumza upuzi kama huo? Eh? Rekebisha kauli yako na chunga mdomo wako. Kwani kazi ndio msingi wa maendeleo kwa binadamu yeyote. Iheshimu kazi yangu, kwani ndio maana napata mimi kipato. Na wewe pia. Sasa iweje uzungumze upuzi kama huo? Eh? Okay. Asante sana.
Jackie. Jackie.
Unasemaje?
Naomba unisamehe.
Ah, utawezaje kumwomba msamaha mtu asiyekuwa na kazi maalum?
Nisamehe. Yote ni kwa sababu na mapenzi ya dhati kwako. Naomba unisamehe.
Na pendo la dhati. Okay. Nami pia nimekusamehe. Sipendi kukuuzi Johari, lakini hutaki kunielewa.
Jackie, mimi sipendi. Muda mwingi wewe unakuwa busy sana.
Sipendi hali hii itokee. Na kuahidi suala hili halitojitokeza tena.
Kweli?
Kweli kabisa. Na isitoshe, siku ya leo tutakuwa tuko pamoja.
Ha, kweli Jackie?
Kweli kabisa. Oh, samahani. Halo? Okay, nipe dakika 15. Ya. Joy. Ah, kuna sehemu inahitajika. Hivyo nitarudi baadaye kidogo. Sawa.
Sawa.
Jamani bosi, nimepata faksi kutoka kwa wale watu wa Shinyanga, ni watu wa Kambaragala. Ile kwamba mzigo uliokuwa umeutuma juzi bado hujaupata. Kwa hiyo nataka maelezo mafupi kuhusu.
Sasa hichi ndicho ambacho umeniitia?
Ndio boss.
Kwa nini ushindwe kujibu mwenyewe?
Nimeshinda boss.
Kwa nini ushindwe?
Boss, faili ile maelezo umeondoka hata namba uko umeenda kutuma mzigo. Na yenyewe kwa anahitaji niwajibu leo hii hii. Hivyo nikashindwa kabisa.
Ala. Yaani kwa mimi siku hizi natembea mafaili, si ndio maana yake? Nini maana secretary Juliet? Nini maana secretary? Eh? Secretary maana yake uwajibu watu majibu ya kiofisi. Utafute mafaili wajibu majibu watu ambao yuko sahihi. Eh? Unakuja unaniambia boss nimeshindwa kutafuta mafaili, maana yake nini? Maana yake nini Juliet? Maana yake nini?
Lakini boss, nimetafuta bila mafanikio yoyote. Hivyo nikahitaji msaada wako.
Kazi zote na majibu yote ya kazi yako humu
Sawa. Na kuhusu mzigo ambao haujaupata.
watapata kesho.
Asante boss.
Ila lazima ufanye kazi kwa uyakinifu. Fanya kazi hatua, fanya kazi ngazi kwa ngazi, hatua kwa hatua. Si kwa kurupuka tu, hujui niko wapi, hujui niko na nani.
Okay, samahani boss.
Kazi njema.
Ah, Johari. Habari yako Johari?
Nzuri.
Samahani kwa usumbufu. Nimekuletea zawadi. Hii ni kithibitisho tosha kwamba nakupenda na nakuhitaji. Napenda uwe wangu. Tafadhali naomba upokee zawadi zangu na usadiki haya nisemayo. Naomba upokee Johari.
Huko kote ulikotoka umekosa mtu wa kumpa vizawadi vyako mpaka uniletee mimi?
Tafadhali naomba upokee. Ni kwa sababu nakupenda na nakuhitaji.
Sikiliza kijana, sirubuniwi kwa vitu vya kijinga kama hivi. Umesikia? Kuanzia leo iwe mwanzo na mwisho kukanyaga hapa, la sivyo. Jackie, sasa unaenda wapi?
Halikuwa kusudio langu kutoka, ila inabidi nitoke.
Lakini Jackie, kwa nini uliniambia nije wakati unajua na safari zako?
Johari, kuwa mwelevu. Ndio maana nikakuomba radhi kwamba alikuwa kusudio langu, bali ni majukumu tu ya kimaisha.
Majukumu, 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 majukumu. Sasa nimechoka Jackie. Kila nikija mara unahitajika ofisini, mara una majukumu ya kimaisha. Hivi ni lini utapata muda kukaa na mimi na kutuliza mtima wangu? Ni lini Jackie?
Sikiliza Johari, haya majukumu ya kikazi ambayo ninayo mimi si kwa ajili yangu peke yangu, ni kwangu na kwako pia.
Sasa iwaje ninachokizungumza unataka kunielewa? Lazima unielewe. Sawa? Kwamba kazi ni lazima nifanye. Na wewe lazima nikuthamini. Hebu naomba unielewe. Nakupenda sana Johari. Ninakuhitaji.
Jackie, nahitaji penzi lako la dhati kutoka moyoni na si pesa zako. Na thamani ya penzi langu katu haitolingana na hizo pesa.
Ni kweli kabisa mabiba wangu unachokizungumza. Kweli kabisa. Hata mimi penzi langu kwako lipo kwa ajili ya pesa. Bali ni upendo wa dhati uliojengeka baina yangu na ya kwako. Eh? Johari, nakupenda sana. Kwani hutaki kunielewa? Kama ningelikuwa kipofu, basi ningemwambia Mwenyezi Mungu anifungue macho kwa siku moja ili niweze kuwatangazia binadamu kwamba nakupenda. Hata kama ningekuwa kilema ningemwambia Mwenyezi Mungu, hebu niumbe, niweke miguu yangu, niweze kunyanyuka niwatangazie binadamu kwamba ninakupenda. Hata ninachokizungumza kwani hutaki kunielewa? Ah.
Nisingependa alijitokeze tena. Muda mwingi tunakuwa tunautumia kutatua matatizo na si kupanga mapenzi yetu atakavyokuwa. Kwa nini?
My sweetheart. Samahani sana. Nakuahidi kitendo hicho hakitojirudia tena. Tena na tena. Toka tuko pamoja. Ila naomba unielewe. Wewe ndio wangu. Wewe ndiye uliye mtimani mwangu. Bila ya wewe sawa na bure katika hii dunia. Nakupenda sana.
Nashukuru kusikia hivyo, lakini kumbuka, mapenzi ni vitendo wala si maneno.
Usijali kwa hilo Johari. Narudia tena na tena kwamba nakupenda kuliko kitu chochote hapa duniani. Sawa? Ah. Wasichana wengi wamekuwa wakitamani kuwa nami kimapenzi. Hata mwanamke yote nimtakaye hawezi kunikataa, kwa kuwa nina nyumba nzuri, gari nzuri ya kutembelea na nina pesa. Hivyo wengi wanatamani kuwa na mimi, kujua pesa nimezipata wapi. Maisha ni mtego, ukiutegua umefanikiwa.
Unaumwa?
Hapana mama.
Una nini?
Niko mzima.
Mzima wewe?
Ndio.
Ulikuwa wapi? Umebeba nini? Hmm? Hebu leta tuone.
Hivi ni vitu vyangu binafsi mama.
Sasa mwenzio ukaja muda mrefu sana ili msome. Eh? Hivi ndio wewe unachukuliaje masomo haya? Eh? Upo upo tu basi. Haya, endelee.
Hans ni noma. Unajua leo ni siku ya kudiscuss Kiswahili na kujua kuenea Kiswahili Afrika Mashariki, na tukiangalia ujio wa Waarabu, Wazungu na Wajerumani.
Mimi sidhani kama naweza nikasoma nikaelewa. Funika vitabu vyako. Kweli unipendi? Hata zawadi zangu nazo umezikataa. Mbona unaumiza moyo wangu?
Shit! Huo ni upumbavu. Ulishapewa sababu kuu hizi nne za kukataliwa. Kwa nini ung'ang'anie mtu asiyekupenda? Ukizingatia mwanamke mwenye ana maipsi ya tumbo. What is this? Hans. No.
Kwa kuwa nampenda kwa dhati, basi hata ukiniita mpumbavu ukosei.
Kwa kuwa nampenda kwa dhati, basi hata ukiniita mpumbavu hukosei. Mimi nilikuja kusoma, kama utaki basi. Na kuhakikishia kwa huyo mwanamke utabaki kuwa mshika pembe wa mtu wa kumwagwa na kumiminwa. Mimi naendelea na kasi za ajabu. Goodbye.
Johari. Johari. Johari, kuna kitu gani kinakusumbua kichwani mwako?
Mama. Hamna kitu chochote kinachonisumbua.
Kumbuka mwanangu, mimi ni mama yako. Nimekuwa sikuelewi siku hizi. Upatapo matatizo, hakuna kukusaidia zaidi yangu.
Mama, hakuna tatizo lolote linalonisumbua. Ningekuwa na tatizo ningekwambia, bali tu masomo ndio yamekuwa magumu.
Ni lazima wewe magumu mwanangu, mchumia juani hulia kivulini. Ila nakusihi, dunia hadaa mwanangu, ulimwengu shujaa.
Unamaanisha nini mama?
Rejea siku ile katika birthday yako. Kuna jambo limejitokeza leo asubuhi. Silielewi na wala sijalipenda.
Ni vitendo vipi hivyo mama? Mbona sikuelewi?
Kuna kijana nimemwona leo hapa asubuhi. Naamini alikuwa akitokea hapa. Alikuwa amebeba vitu vyake mkononi.
Mama, ni kweli yule kijana amekuwa akinisumbua sana. Ni mwanafunzi ninayesoma naye shule moja, darasa moja. Amekuwa
Hebu nieleze, wewe ni mwanangu, kwa nini usinieleze?
akinitaka kimapenzi.
Hayo ndio nilikuwa nikikwambia mapema. Kwa nini ulikuwa hukuniambia siku zote hizo? Umeweka mambo yako ya chini chini mpaka saa hizi. Sasa ninachokwambia, nataka masuala haya yote yafike katika uongozi wa shule. Umenielewa? Umenielewa?
Mama, nimekuelewa.
Ah, no disturbance. Helen. Mbona kunaribia mwendo kasi wangu na breki zangu?
Hujatulia wewe.
Sijatulia kivipi wakati mwenzio nipo katika hali mpya, nguvu mpya na kasi ya ajabu. Nione baadaye.
Mkono.
What?
Sasa vipi kuhusu ile swala langu? Mbona limekuwa ni wimbo kwako? Mbona unajibu lolote? Mkono. Hansi nampenda sana sana, tena zaidi ya sana. Naomba umwambie kwamba Niwe wake wa milele. Na kama sitakuja kumuumiza katika moyo wake.
Nione baadaye.
Mkono.
Problem.
Mkono, umekula?
Yaani katika siku nilizokuwa nategemea hamna siku utakaoongea kauli nzuri katika maisha yako kama leo. Yaani leo umeongea good point. Hapa nilipo humu ndani utazani kuna mtu ameshika kijiko halafu anakwangua kwa kwa. Najikaza tu kisabuni.
Ah, basi usijali. Leo nataka nikupe ofa ya lunch. Umesikia? Nataka ushibe afu mazuri mengi tuongea baadaye.
Yote.
Ah, sijali.
Sasa nakuhakikishia kwa nini nimeitwa jina la mkono wa mkonule. Ni mtaalamu wa kuunganisha vitu. Yaani kama ni mchezaji mipira iliyokufa. Leo nitahakikisha unaongea na us face to face. Yaani uso kwa uso, na uamini kama kweli Ans, I love you.
Sio kuacha kuingia kingine ndio basi ingie. Hamna kingine.
Bora yani bora kuingia.
Bora tu ingie. Mimi bwana mimi ule bwana unafundisha.
Ah, mwenzangu hapana. Bora sio tuingie.
We! Hi.
Mkono hivi ndio nini hivyo lakini?
Hi. Hi. Eh.
Huyu naye na
Mtoto umebarikiwa kwa uzuri. Okay, sorry. Niacheni kidogo. Niongee naye. Mtoto umebarikiwa kwa uzuri kuanzia nywele mpaka kucha. Hakika jina lako limesadifu wazifu wako wa ndani na nje.
Yaani mkono wewe ni muongo. Wewe wasifu wangu wa ndani unaujua wewe.
Ndio, mmojawapo ndio huu. Mtu usiokuwa na malingo, unayemsikiliza kila mtu. Okay, thank you. Naomba unisikilize kwa huu ujumbe nilokuletea.
Umetoka wapi?
Take this.
Umetoka wapi?
Shika usome. Ila naomba usinitokomeze kwa jibu. Next time nitagoing kuja kuchukua jibu.
Baadaye.
Okay.
Umeletwa hapa kuja kusoma au mapenzi? Utaratibu wa shule ni kuhakikisha kila mwanafunzi anakuwa na nidhamu, adabu na utii. Sasa kwa kuwa umekubali mwenyewe kuwa barua ni yako na umenihakikishia kuwa sheria za shule haziruhusu kuwepo kwa aina yoyote kimapenzi, hivyo basi kuanzia sasa wewe si mwanafunzi wa shule hii na hivyo hutoruhusiwa kufanya mtihani wa kidato cha sita.
Mwalimu, ni hivi, naomba nielezee kila kitu.
Hilo limeshapita, halina mjadala.
Mama hawezi kunielewa.
Toka!
Naomba msamaha mwalimu, nisamehe kwa hili, sitorudia tena.
Hans, get out! Hans, get out!
Hey.
Mwanangu, umeshindwa iliyokupeleka ukapalamia mapenzi eh? Yaani ungejua jinsi ambavyo nakugharamikia kutoa pesa nyingi ili upate elimu bora mwanangu, usingefanya hivyo. Kwa nini lakini umefanya hivyo Hans? Kwa nini?
Mama,
Unionee huruma hata mimi mamako.
naomba samahani mama. Nimekosa mama yangu, sitorudia tena. Mama, naomba uende kaniombee ruhusa niweze kufanya mtihani wangu kwa mwezi kidato cha sita. Tafadhali, nahitaji elimu. Nisamehe mama.
Yaani umefanya hivyo makusudi ili nikawapigie magoti hao eh?
Hapana mama.
Kwa nini lakini?
Najutia kosa langu.
Hivi ni nini hasa?
Huyu msichana Nilimpenda mama, lakini kwa hili nakuhakikishia mama, sitorudia tena.
Hebu niahidi kama hutaweza kurudia tena. Niahidi?
Nakuahidi mama, mwanzo na mwisho, sifanyi tena.
Jackie, my love. Heshima ya mwanamke ni ndoa iliyohalalishwa toka pande mbili zote za wazazi. Jackie, tangu tumeanza uhusiano wetu hujawahi kuzungumzia swala hili hata siku moja. Sweetie, ni lini tutakuwa mke na mume na tuzae watoto, hatimaye na mimi nionekane mwanamke katika jamii?
Jackie! Jack! Honey!
Oh, my dear, kitu kizuri ni kile kilichopangwa kikapangika. Watu wengi wamekuwa wakijiingiza katika masuala ya ndoa bila kujiandaa, na baada ya muda ndoa huvunjika na kuwapa tabu, shida watoto na hatima yote kuwa watoto mitaani. Kwa hiyo mambo mazuri hayatakiwi haraka.
My love, Jackie, kaa ukijua kuwa ngoja ngoja huumiza matumbo. Nimeshasubiri sana. Mbona
Halo?
Lazizi wangu, uko wapi?
Niko mbali kidogo. Kwani wewe uko wapi?
Mi nipo kwako, lakini si ulijua kama nitakuja?
Najua, lakini naomba uvute subira kidogo eh?
Sawa, lakini uko mbali ni wapi kusikokuwa na jina?
Nakuja. Naomba unisubiri tu.
Mbona sikuelewi? Na majibu yako wala hayaniridhishi maliza wangu. Una nini kinachokusumbua?
Sawa, hakuna tatizo lolote. Nakuja.
Basi usichelewe. Si unajua mimi nikikukosa huwa nakosa raha. Nakupenda.
Nashukuru, asante.
Unashukuru Jackie. Basi niambie kama unanipenda. Halo? Halo?
Sasa
Jackie, hivi unajua ni kiasi gani nakupenda? Nikupe penzi la aina gani? Uridhike, usitoke nje. Umekuwa mtu wa kunidanganya Jackie. Anyway, tuachane naye. Jackie, unaweza ukaniambia ni nani ambaye amekupigia simu?
huyu ni ndugu yangu, hata nikuelezea huwezi kumfahamu.
Oh, ni ndugu yako. Jackie, usinifanye mimi ni mjinga.
Unasikia? Nina mashaka na hiyo simu.
Mashaka?
Yeah.
Mashaka ya nini? Eh? Hebu naomba unieleze, unielewe kitu kimoja, sawa? Niamini kama ninavyokuamini, sawa? Tutazungumza baadaye.
Jackie. Yeah. Lakini kaa ukijua kuwa hakuna marefu yasiyo na ncha.
Samahani kwa usumbufu.
Nishazoea hayo. Kwa nini umenikatia simu? Lakini Jackie, mbona unapenda kuutesa moyo wangu?
Masuala ya kiofisi ndio ambayo amenibana. Johari, jua kwamba nakupenda sana. Na kifo ndicho ambacho kitatutenganisha mimi na wewe.
Mimi nimeshachoshwa na methali zako za kila siku. Hebu elewa kwamba na mimi nina nafasi katika moyo wako. Kwa nini kila ninapokuhitaji hutaki kuitikia wito wangu?
Ni kweli ambacho nakizungumza. Lakini kaa ukitambua kwamba maisha sasa ni magumu sana. Bila kujibidisha huwezi kufikia malengo unayotakayo. Ndio maana kwa katika hali hiyo ulalamikiayo na maendeleo ya taifa letu inatokana na bidii zetu sisi. Na mimi mmoja mtafuta maendeleo. Sasa kuna hutaki kunielewa?
Sawa Jackie, lakini naomba uelewe, moyo wangu na mapenzi yangu nilishayakabidhi kwako. Nakumbuka wewe ndiye mwanaume wa kwanza kujua usichana wangu. Tangia hapo sijawahi kuwa na mwanaume mwingine zaidi yako. Nimeshakanya sana na mama yangu kuhusu suala la mapenzi kabla ya ndoa, lakini nimekuchagua wewe, nikaona ndio utakayenifaa. Sasa najutia nafsi yangu, kwani nateseka Jackie, nateseka kwa pendo lako la dhati ambalo ulijali, na hasa katika kipindi hichi kigumu ninachokabiliwa na mtihani wa kidato cha sita. Kwa nini lakini?
Sikiliza. Sikiliza Johari, usiseme hivyo. Unaumiza mtima wangu. Nakupenda bado, nakuhitaji. Eh? Na bila wewe ni sawa na bure katika maisha yangu. Ni sawa na bure kabisa. Na nakuomba usiujutie uamuzi wako. Kwani bado huu pekee moyoni mwangu. Unataka niseme nini? Ujue kana nakupenda ama nifanye nini? Ila masuala tu ya kiofisi ndio yananitinga, lakini sitaki mimi uwe katika hali ambayo uko nayo. Naomba unielewe.
Mbona unakunywa dawa? Unaumwa?
Hapana.
Sasa utakunywaje dawa pasipo kuumwa?
Ni uchovu tu.
Kufanya mtihani ni haki yake, lakini pindi mwanafunzi anapokiuka utaratibu na sheria za shule, nina uwezo wa kumfukuza kabisa na hata kutofanya mtihani. Hans ni mwanafunzi mzuri sana kitaaluma, lakini ameacha yaliyomleta na kuparamia mapenzi. Nafikiri utakuwa umesahau ile barua ya kufukuzwa kwake shule, ni jinsi gani nilivyoielezea kwa mawanda mapana. Imejitosheleza kabisa.
Ndio mwalimu, sisi sote ni wazazi eh? Na tunapenda watoto wetu wapate elimu bora. Sasa itakuwaje mtu kafika darasa la kidato cha sita alafu ashindwe kufanya mtihani? Ataenda wapi katika ulimwengu huu wa wasomi?
Kwa hiyo unataka kunishauri nini katika hilo?
Eh? Huoni katika ulimwengu huu wa wasomi atapata tabu sana eh? Na taifa zuri ni lenye wasomi wenye vyeti mwalimu.
Hilo limeshapita na hata yeye mwenyewe nilishamwambia halina mjadala katika kipindi kama hiki.
Ni sawa kabisa mwalimu, lakini kakili mbele yangu kwamba hatarudia tena kufanya kitendo kama hicho. Naomba umsamehe.
Nitamsamehe kwa lipi? Ameshajiingiza ndani ya mapenzi, haitowezekana hilo.
Ameapa, lakini mwalimu hatorudia. Mwalimu, nisikilize mimi eh? Tafadhali sana nisikilize mimi, mzazi wake.
Kwa hiyo unataka uniambia nini wewe? Kwamba tatizo lote likitokeza hilo litakuwa jukumu lako sisi.
Langu mimi mwenyewe, hakuna mwingine zaidi.
Ha?
Nitachukua dhamana hiyo kweli.
Nitajaribu kuongea na ofisi ya nidhamu kuwataarifu juu ya hili.
Na kuhusu mtihani mwalimu,
Haje mapema siku ya mtihani.
nashukuru sana mwalimu. Kazi njema eba. Asante sana. Tajitahidi kumuhimiza awahi kuja kufanya mtihani.
Okay.
Asante sana mwalimu.
Kwa tunapigia sehemu gani?
Hapa hapa hapa. Johari, smile.
Kama huwezi kupiga basi.
Ah, basi tupige tu hivi hivi.
Mkono jamani, samanini, usipige picha kwanza. Sitaweza kupiga picha. Mpenzi wangu ananisubiri. Kwa
Haya, niambie mshika pembe, mzee wa kumiminwa, nikupige peke yako au tuje tuweke pozi tupige wote? Au nipige na ile gari?
Johari, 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 yeah, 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 yeah.
Mama. Mama, mbona hujanipa zile hela? Mama. Mama.
Naomba unipeleke hospitali haraka mwanangu.
Una nini kinachokusumbua mama? Mama nini? Eh?
Ni yale maradhi yangu mwanangu yananitoka kila siku.
Sasa umetumia dawa gani mama? Eh? Mama.
Sipaswi mwanangu kutumia dawa bila kupata ushauri wa daktari.
Mama. Ah, mama. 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 Mama.
Kwa maisha utapata tabu, rafiki yangu wa karibu. Naona mzee umekula pozi la ajabu, sijui una discuss nini? Hans bwana. Nadhani utashangaa vazi nililokondokea leo, ili inaitwa lumba style. Si unajua? Aje, aje, aje mambo ya niambie mzee wa kushika pembe wa kumwagwa na kumiminwa.
We mkono, mimi sipendi kuitwa hivyo.
Ukweli unauma eh?
Mbona mimi sijakuita mzee wa mwendo kasi?
Tena na bibleki yake ya ajabu. Tuachane nayo. Leo nimekuja na habari mpya kabisa. Tena professional.
Habari gani?
Kuhusu yule Johari kipima joto.
Johari?
Yes.
Ase, mkono, asante sana rafiki yangu.
Sit down.
Wewe niambie Johari kakwambia.
Tatizo nakuja papala papala. Tulia chini. Mimi nani?
Eh?
Mimi ndio mkono wa mkono, nitakupa full frustration.
Niambie basi amekwambiaje Johari?
Mamake Johari anaumwa sana. Na nimeona wakimpeleka hospitali. Yes.
Basi twende sasa hivi unipeleke mara moja twende kamuone.
Tulia. What is the problem?
Lakini yule ni mwanafunzi mwenzetu, nafaa twende tukamjulie hali.
Papala zako ndo zinakuponza. Niachie mimi Arwata ni mkono wa mkonule. Mzee wa ari mpya, nguvu mpya na kasi ya ajabu, spidi za ajabu. Nitamaliza kila kitu, kitakuwa safi kabisa. What is the problem? Ta finish. Next time nitakwambia tuende. Okay.
Ah. Samahani nakuja eh? Sikiliza. Wazazi wako wamekuja hivyo nisingependa kuone. Sawa, nitakupiga simu baadaye. Sawa? Nitakupiga simu baadaye.
Sasa sikuelewi.
Nitakupiga simu baadaye. Nimefurahi kukuona Johari wako.
Kwani umenifungia mlango? Jackie, kwa nini unapenda kuutesa moyo wangu?
Ah, nilikuwa natafuta funguo ili niweze kufungulia.
Sitaki Jackie. Mamangu ni mgonjwa sana. Nahitaji msaada wako wa hali na mali. Kwa kuwa niko peke yangu na hali ya mama sio nzuri. Jackie, naomba tushirikiane kwa hilo mpenzi wangu.
Ah, Johari. Nadhani nafahamu fika kwamba ni majukumu mengi sana kikazi ya kufanya. Hivyo ushirikiano wangu mimi ni kujua kiasi gani cha pesa ambacho nadaiwa nami niweze kutoa na si vinginevyo.
Basi twende hata mara moja ukamuone.
Johari imesema kwamba sitoweza kwenda na kazi nyingi za kufanya. Kwa nini hutaki kunielewa?
Jackie, unasubutu kusema upuuzi kama huo? Unasubutu kusema upuuzi kama huo? Mamangu ni mgonjwa na wewe ndiye mwandani wangu. Nilidhani utakuwa mstari wa mbele kunisaidia. Matokeo yake unatanguliza pesa kuliko utu. Kwani unakuwa hivyo Jackie?
Sasa mimi ni daktari kwa mnegena mgonjwa atapona. Jukumu langu ni kutoa pesa mgonjwa ashughulikiwe na si vinginevyo. Johari. Wewe Johari. Johari. Yaani unasubutu kweli kunyanyua mkono wako na kunipiga kibao mimi? Kweli? Unampiga kibao mtu mwenye wadhifa na pesa zake. Si ndio Johari?
Asante sana Johari.
Naomba unisamehe. Alikuwa kusudio langu. Nimeteleza.
Unahitaji shilingi ngapi? Shilingi ngapi?